Masanja Television. We do gospel.
Natumaini uko vizuri kabisa mtazamaji wa Masanja Television, karibu tena. Leo pia ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa nafasi. Kikubwa tu ni kwamba endelea kusubscribe our YouTube channel Masanja TV, lakini pia Instagram yetu follow Masanja TV pamoja na Facebook. Kikubwa tu ni kwamba tunaendelea kuchanja mbuga, kuendelea kusonga mbele. Kikubwa tu ni kwamba tunatarajia matarajio makubwa sana, tunatumaini matumainia makubwa sana kufikisha muziki wa Injili na huduma ya Injili kwa ujumla tunapotaka kuifikisha. Kumbuka tu uko nami Williamson Achintole. Leo niko na Beda Andrew. Napozungumzia Beda Andrew na rifaa, narudi nyuma kabisa mwaka 2016 ni mshindi namba 6 katika shindano la GSS Gospel Star Search. Habari Beda?
Asante sana, habari yangu safi. Nimefurahi kuwa Masanja TV.
Okay, tumefurahi sana kukuona bwana. Tunaona kijana baada ya pale GSS tukaona platform zimeongezeka. Unazungumziaje baada ya ile project pale? Kuna mfumo fulani umebadilika?
Well, naishukuru sana Gospel Sausage kwa sababu ilinisaidia kupata kufahamiana na watu wengi zaidi ya mwanzo nilikuwa nafahamiana nao. Nilifahamiana na watu ambao walinisaidia wengine kucarry hii huduma yangu kama Pastor Sam Mwangati ambaye alinisaidia pia kunifikisha hadi nafasi hii na wakati huu nilipo, kwa sababu amekuwa akinishauri na kuniambia nipite hapa nifanye hichi na hichi. Kwa hiyo naishukuru GSS ilini push sehemu fulani na kufika sehemu fulani.
Okay, baada ya GSS pale tukaona track yako ya kwanza kabisa Nitakuwa na Wewe. Like serious?
Ya, ile ilikuwa ni track ya pili.
Ya pili.
Ya, track ya kwanza ilikuwa ni audio inaitwa Heri.
Okay.
Ya, baada ya Heri ndo nikafanya track inaitwa Nitakuwa na Wewe.
Okay.
Yeah.
Tunaizungumzia Heri haikuwa na mashiko sana kihivyo. Yes, ilikuwa ni audio.
Ya, audio.
Yes, lakini sasa hivi tunaizungumzia Nitakuwa na Wewe ndio track ambayo imekupa sasa inaanza kukupa hatua moja kuelekea hatua nyingine baada ya pale. Hebu tuambie nini hasa dhimu yako kubwa ya katika huu wimbo wa Nitakuwa na Wewe?
Well, mimi mziki ambao naufanya ni gospel ndio, lakini nimejaribu kusema kwamba Mungu wangu inabidi nimsifie Mungu wangu kwa sababu Mungu wangu ni Mungu wa sifa, ni Mungu ambaye anapenda kusifiwa. Kwa hiyo katika uandishi wangu mwingi nimekuwa nikijaribu kumsifia kwa nguvu zangu zote, kwa maandishi yangu yote nimekuwa nikijaribu kumsifia Mungu wangu. Kwa hiyo kwa nyimbo ambazo nimekuwa nikiandika mimi, kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo ambazo nafanyaga huwa siandikagi mimi, naandikiwa.
Okay.
Kwa hiyo waga kama nikiandika mimi au hata nikiandikiwa, nawaambia yule ananiandikia kwamba sikiliza, tunamsifia Mungu, ni Mungu wa sifa. Kwa hiyo tutumie nguvu zetu nyingi, yani tunahakikisha tunachimba hadi sifa za mwisho, yani kama inawezekana, lakini it's all about sifa. Kwa hiyo nimejaribu kumsifia Mungu wangu na kumremba zaidi, yani kwa sababu ni Mungu wa tofauti.
Okay.
Yeah.
Video ilikuwa kali sana. Ukitazama video I say video ilikuwa nzuri sana na iko vizuri kwa kweli. Mungu akubariki sana. Nani director ile?
Director ni Brother Moses Mfuru.
Moses Mfuru. I say respect kwako brother Moses Mfuru. Endelea bwana kupiga kazi. Lakini tunataka tuzungumzie muziki wa injili kwa ujumla. Kwa upande wako wewe umekaa kimya kutoka 2016 mpaka 2018. Kuna single mbili, una nyimbo mbili tu ambazo mpaka sasa, lakini ambayo sasa hivi iko juu sana inakupa kidogo wakati mzuri wa kufahamika na watu wazidi kukufahamu ni ule wa Nitakuwa na Wewe ambao umetoa 2017, sio hivyo?
17.
17, yes. Sasa nini hasa kinachofuata?
Well, kinachofuata ni apart from mimi kama mimi, kuna crew ambayo tuko nayo watu watatu. Producer ambaye anifanyia Nitakuwa na Wewe anaitwa Nsajigo Mordekai, Suleiman Wilson mshindi wa kwanza wa Gospel Stars pamoja na mimi hapa, ambayo hiyo crew inaitwa Triple Music. Sisi tunafanya kazi kwa pamoja.
Tuanze na wewe kwanza, project inayofuata.
Project inayofuata itatoka muda si mrefu. Mwezi wa 7 sidhani kama itafika.
Okay.
Lakini itakuwa imeshatoka.
Album.
Album kwenye mwezi wa 9 kama sio wa 10.
Hivi unadhani albamu inalipa sana?
Mno.
Ha?
Mno.
Kweli?
Sana.
Ushauliza kaka zako waliotoa album akina Gospel, akina Joel Lwaga, akina dada zako Angel Bernard na wengine wengi sana wasiojulikana Tanzania. Ushauliza kwamba album utaratibu wake ukoje saizi?
Ya, nimeuliza na wengi wao wamenionyesha njia. Sababu respect kwanza kwa brother Ambwene Mwasongwe ambaye Naye pia kwa muda mchache nilofahamiana naye amekuwa akinionyesha kwamba mdogo wangu pita hapa, pita hapa, fanya hivi, fanya hivi. Ndo akanionyesha na njia ya album inakuwaje.
Okay. Kipindi cha Ambwene Mwasongwe tofauti na sasa hivi unajua. Si unajua eh? Sasa hizi tofauti kabisa yani. Kina Ambwene Mwasongwe ni kama walikuja muda fulani hivi ambao taifa linahitaji sana waimbaji na hao waliweza ku maintain kwa discipline zao wakafanya vitu vizuri. Sasa hivi kuna utitiri mkubwa sana wa waimbaji wa muziki wa Injili. Si umeelewa? Sasa hivi kuifananisha na kile kipindi iko tofauti sana. Kipindi kile kulikuwa na wasambazaji ambao wako serious, pamoja kulikuwa na malalamiko na changamoto zingine, lakini sasa hivi tofauti sana. Watu wengi wanasambaza wenyewe. Wewe hiyo albamu yako unatarajia kusambaziwa nani?
Hizo strategies za usambazaji na magumu yote alinionyesha, akaniambia shida ziko hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanywa ni kujua tu unafanyaje, unaisambaza vipi kwa msambazaji yupi makini, kwa sababu sio wote wasambazaji makini. Yep.
Mtazamaji wa Masanja Television, kumbuka tu kuna mimi Williamson na Chintole pamoja na niko naye mtumishi wa Mungu Beda Andrew, ambaye ukiingia YouTube channel tu wewe search nitakuwa na wewe, utapata wimbo mzuri kabisa ambao unatupa nguvu kwa kweli, na wimbo uko vizuri kabisa, directed by Moses Mfuru, amekaa vizuri kabisa, vitu vimeenda vizuri sana. Kupitia Masanja Television unapata kujua mambo mengi sana kuhusiana na muziki wa Injili kutoka kwake Beda Andrew. Beda, kuna challenge kubwa sana kwenye muziki wa Injili Tanzania. Sasa hivi waimbaji wengi, Beda, kutoka ile 2016 mpaka sasa tulitarajia kwamba wewe utapiga hatua sana kwa kasi sana, kwa sababu platform zote zilitokea pale. And platform everywhere watu walikuwa wanaona kipi mnakifanya, watu walikuwa wengi walikuwa serious pale. Unadhani kwa nini mpaka sasa uko kwenye hii hatua ambayo tulitarajia sasa kwamba una albamu moja ushafanya na vitu vimeendelea, au haukujipanga kwa hivyo?
Well, kikubwa ni wanasema hata gorofa refu mno huwaga linakuwa lina msingi mkubwa kwenda chini.
Okay.
Kwa hiyo nahisi kwa muda mrefu ambao nilikuwa niko kimya na kusema kwamba hakuna maendeleo yote yanaonekana, naweza kusema ni kipindi ambacho Mungu alikuwa ananifundisha kwamba unafanya kazi, unakosea sehemu fulani, unajifunza umekosea wapi, tengeneza njia. Kwa sababu nikiongelea kwa mfano project yangu ya kwanza ya Heri, niliamini kwamba nitafanya nyimbo kwa sababu naimba, kwa hiyo watu wakiisikia nimesha trend, nimeshafanikiwa, nimeshafika kule ninapopataka.
Okay.
Nikajidanganya, kumbe ilibidi nifanye na video. Nimefanya video, ikabidi tena nikasema okay, nikishafanya video ita trend. Well, ukishafanya video inabidi ufanye promo tena. Kwa hiyo nimekuwa kama ni darasa ambalo nazidi kujifunza siku hadi siku. Yep.
Mara ya mwisho mlikuwa katika lebo ya Face Music, mpaka sasa uko nayo?
Hapana, tulikwisha achana na Fake Music Club.
Ile so wapendwa wale nao.
Ya wapendwa, sema si unajua, yani apart from upendwa kuna biashara yote, yani apart from upendwa na huduma, kutofautisha huduma na business side.
Bwana anipa wakati fulani hivi ambao mgumu sana. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea kuzungumza naye.
Masanja Television, we do gospel.
Yes, tumerudi tena kupitia Masanja Television. Mungu akubariki sana. Umefanya kitu kizuri sana kusubscribe our YouTube channel. Kikubwa tu ni kwamba leo niko na Beda Andrew, msanii wa muziki wa Injili, mshindi wa GSS mwaka 2016, ni nambari 6. Wa kwanza alikuwa ni Suleiman, sio hivyo?
Suleiman Wilson.
Yes, Suleiman Wilson. Tumezungumza mambo mengi sana, lakini Watanzania wanataka kufahamu baada ya pale ukaingia kwenye ile lebo. Nadhani ilikuwa ni makubaliano ya GSS, ndio hivyo? Au wao walichukua tu?
Makubaliano yalikuwa ni mshindi wa kwanza hadi wa tatu, lakini mimi nilipata favor tu ya kuwa pale.
Okay, ulipata favor pale. Asia, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Baada ya pale nini hasa unadhani watu wakiwa lebo muziki unaenda vizuri zaidi au kuna changamoto ambazo zinatokea?
Well, naweza nikasema kwenye lebo ndo inakufanya wewe ufike pale ambapo umepategemea, kwa sababu kwenye lebo kuna vile vitu vitatu muhimu kwa msanii wa mziki kufika anapata, kwa sababu kuna ili ufike unapotaka unahitaji network, unahitaji pesa, unahitaji knowledge.
Kwa hiyo kwenye lebo hivyo vitu vyote vitatu vinapatikana, kwa sababu unakuta wanaongoza lebo wana network na TV station fulani, sijui wana knowledge na hicho wanachokifanya, knowledge ya muziki, lakini pia pesa ipo ya kukupush kufanya hivyo vitu vingine.
Mbona wewe umetoka kwenye lebo wakati unajua hivyo vitu vitatu vyote vipo kule?
Ndio wanasema mpaka unaondoka kuna vitu vya kibiashara havikukaa sawa.
Okay, tuyaache ya bwana. Lakini tukumbuke tu kwamba muziki wa injili pia ni huduma, lakini pia ni biashara. Na tusipoweza kutenganisha hivi, kwa kweli hao waimbaji tunaowaona sasa tutawasikia tu, kwa sababu muziki saizi unahitaji gharama sana, lakini pia unahitaji yani kwa ujumla ni umebadilika tofauti na zamani. Unaenda kushoot kwenye bustani fulani na shoot tu afu ukimaliza wapendwa na kutunuku. Yani siku hizi hamna kutunukiana. Yani mpendwa akiangalia video anasema yani video ni mbaya yani. Ajue kama ni kipendwa, lakini kikubwa tu ambacho nataka nikizungumzia hapa ni kwamba challenge kubwa Tanzania kushinda kutofautisha kwamba muziki huu sasa kumbe pia ni sehemu ya kuingizia kipato. Yani hapo ndipo Watanzania yani mpaka sasa hawajaelewa, kwa sababu kila kitu sasa tunachukulia kipendwa tu. Na hii inatokana na kipindi cha kwanza kabisa ni kwamba watu walichukulia kwamba hii ni kipendwa zaidi. Beda, una jambo gani la kuambia waimbaji lakini pia Watanzania kwa ujumla?
Ya waimbaji, ni kitu ambacho ningependa kuambia waimbaji wenzangu ni kwamba tutafute knowledge ya hichi tunachokifanya. Ndiyo tunamtumikia Mungu, lakini tutafute knowledge ya jinsi gani tutakavyoweza kutanuka kimipaka na kuwafikia watu wengine wa nje, kwa sababu tusibweteke tukasema Tanzania tumeshamaliza. Hapana, tujue tunafikishaje muziki wetu wa injili Kenya, South Africa na nchi nyingine na hata duniani kote, kwa sababu hata tulivyopewa agizo, hatukupewa agizo kwamba enendeni Tanzania tu mkaihubiri injili, bali enendeni ulimwenguni. Kwa hiyo tunapaswa kupush muziki wetu ufike kwa mataifa, kwa sababu muziki tunaofanya tunafanya kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka waokoke waje kanisani, na hatufanyi kwa ajili ya watu wa kanisani, kwa sababu Yesu mwenyewe hakuja kwa walio haki, alikuja kwa wenye dhambi ili wapate kuokolewa. Ya, kwa hiyo inabidi tufanye muziki wetu automatically upendwe na uwalete watu kanisani ambao hawajaokoka. Yani hilo ndo dhumuni letu kubwa kama waimbaji wa muziki wa injili.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Masanja Television, najua umesikia mengi sana na umepata ma information mengi sana kuhusiana na muziki wa injili, lakini pamoja kwa ujumla kuhusiana na muziki ambao anaofanya Beda Andrew. Kuna kitu ambacho cha mwisho kabisa nataka uwaambie watazamaji, kukupata wewe ni kwa namba gani au kwa namna gani?
Kunipata mimi Beda Andrew, utanipata kwa namba 0714 140989, lakini kwenye social medias napatikana kwa jina hilo hilo Beda Andrew.
Okay. Bwana, kikubwa tu ni kwamba kuna vitu vya kuzungumza, lakini pia katika mazungumzo yote niseme kwamba hebu ingia kwenye ile channel YouTube ya Beda Andrew, ndio utagundua kitu gani ambacho Mungu amekiweka ndani yake.
Masanja Television, we do gospel.